Tunakuinua, tunakuabudu asubuhi ya leo, maana wewe ni Mungu wetu, ukiwa nguvu zetu, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu. Maana kuishi kwetu si kwa uwezo wetu na si kwa nguvu zetu, ni kwa neema yako tuko mahali hapa siku ya leo. Tunakuinua Bwana asubuhi hii ya leo, tunakutukuza Bwana, maana hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu umejaa rehema, ni Mungu mwenye Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, umejaa rehema na msamaha. Hakuna mwingine anaweza kulinganishwa na wewe. Tunakupa sifa na utukufu ni kwa ajili ya wakati huu. Naenda kusikia neno lako Bwana. Fungua mioyo yetu ya ndani tukapokee kutoka kwako. Yoyote ambaye anasikia sauti hii Bwana akabarikiwe na neno hili, ikawe ndio sababu ya kuinuliwa katika maisha yake, ikawe ndio sababu ya kubarikiwa katika maisha yake. Neno hili Bwana halitapita bure, maana wewe Bwana umeandaa kwa ajili ya maisha yetu. Acha ikawe baraka katika kila mmoja ambaye anasikia sauti hii. Ninakupa sifa na utukufu, maana Baba umetuwezesha, na maana huko ndani yetu na unaishi pamoja nasi. Ni kupitia kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Asanteni. Leo tunazungumzia kuhusu mwana mpotevu. Mwana mpotevu ndio tunamzungumzia siku ya leo, na kupitia pale tutaona ya kuwa mwana mpotevu alikuwa ameanguka na baadaye akafanikiwa. Lakini kuna mambo ambayo yalimfanya akaweza kupotea. Kuna mambo ambayo yalifanya baadaye, baada ya kupotea akaja kufanikiwa. Kuna jambo alifanya baada ya kuanguka kwake. Kuna mambo ambayo alifanya katika maisha yake ambayo yaliweza kumregesha tena katika hali ya kufanikiwa. Amen. Biblia inasema Mungu anapendezwa na roho iliyopondeka. Mungu anapenda watu wote. Ndiposa Yesu Kristo alikuja duniani, hakuja kwa watu walio wazuri, alikuja kwa wale watu wabaya. Yesu Kristo alipokuja duniani hakuja kwa watu walio wazuri, alikuja ili watu waokoke, waokolewe kutokana kwa dhambi, wakajua ule ukweli na ule ukweli ungewaweka huru. Kwa hivyo Mungu anapenda kila mtu, anapenda wenye dhambi wote. Na main test yetu itatoka katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 11 hadi 32. Tutasoma mahali pale katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu 15. Tutasoma mwanzo moja, tutasoma hiyo 15:1, alafu tutaenda mpaka turuke mpaka 11. Kwa hivyo tutaanza pale juu katika kitabu cha Luka Mtakatifu 15:1 kinasema, basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanungunika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena ula nao. Hawa ni Mafarisayo, wanamshangaa, wananungunika, wanauliza ni kwa nini huyu mtu anakula na wenye dhambi? Maana wenye dhambi walikuwa wanatengwa wakati ule. Ukijulikana ya kuwa wewe ni mwenye dhambi, ulikuwa unatengwa na community. Lakini Yesu Kristo walikuwa wanashangaa, Yesu Kristo mwana wa Mungu anakula na watu wenye dhambi, na kwa nini anawakaribisha? Wanaanza kunung'unika. Haleluya. Ndiposa pale chini akasema katika mstari wa 11 akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi. 17 inasema alipozingatia moyoni mwake. Hapo 17 nataka uandalaini pale, Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusasa, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwa shamba, na alipokuwa akija na kukaribia nyumba, alisikia sauti ya nyumba ya nyimbo na machezo. Amen. 26 inasema, akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake ni nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amechinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi, akamjibu. Baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wake aliyekula, nitarudia hapo 30. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umechinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe hu pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Mungu abariki neno lake. Haleluya. Biblia inatuambia huyu mwana mpotevu alikuwa ni yeye mdogo kwa baba yake. Akamwambia babaye, haleluya, akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Yeye alikuwa ni mtu ambaye si wa kuheshimu, maana alitaka kuondoka katika uwepo wa baba yake. Alikuwa anataka kuondoka katika hali ile ya relationship, yani kuwa na uhusiano na babaye. Alitaka kuishi maisha yake kivyake. Alikuwa anataka atoke katika nyumba mahali hakuna sheria. Alikuwa anataka hawe na freedom ya kufanya kile anachokitaka, lakini hakujua ya kuwa mahali anaelekea kuna shida, kuna tabu, ni raha tu ya muda alikuwa anaenda kupata. Haleluya. Alijua ya kuwa kule anaenda hatawahi pata shida, lakini hajui ya kuwa ilikuwa ni raha tu ya muda mdogo, na baadaye after hiyo raha ishakwisha, kuna consequences za kila dhambi. Akachukua mali akaitapanya. Mwana mpotevu inamaanisha yani yeye ni mtu wa kuharibu, yeye ni mtu ambaye ni wa kutawanya kile alicho nacho. Alikuwa ni mtu ambaye si wa kuheshimu, alikuwa ni mtu wa kudharau. Akaona sasa sifai kukaa mahali hapa, inafaa niwe na maisha yangu separate, mahali hakuna mtu ambaye anaweza kuniangalia kile ninachokifanya. Ninafaa niishi maisha yangu, maisha ya kufurahia, maisha ambayo si ya shida. Lakini hajui kuna consequences ya kile kitu mtu anachokifanya duniani, kuna consequences zake. Chochote ambacho unakifanya katika dunia hii, dhambi ambazo unazifanya, kuna consequences zake. Lazima kutatokea consequences zake. Alipoichukua ile mali akaenda akatawanya katika hali ya usherati, akaingia mahali katika raha.
Akaanza kutawanya pesa zake katika maisha ya anasa, akatawanya mali yake katika hali ya hataki kujua, anakunywa pombe, anakula kile anachokitaka, hajui hii itakuja kuisha siku moja. Haleluya! Hajui ya kuwa hii iko na mwisho wake. Biblia inasema ya kuwa alipokwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Ameshamaliza kutumia kila kitu, marafiki zake sasa wamemwacha, maana alikuwa anaingia katika baa anasema leta vile tulivyo, maana pesa hiko, kila kitu niko nacho, akitaka hiki ako nacho. Lakini baadaye walipomaliza kila kitu, njaa ikaingia katika ile nchi. Akawa ni mtu sasa wa kuhitaji, mtu ambaye alikuwa anapeana, sasa hivi amekuwa mtu wa kuhitaji, lakini hakuna mtu ambaye angeweza kumsaidia, maana marafiki zake wote walimwacha, mali zake zote zimeisha, yote ambayo alikuwa anawanunulia, kama ni pombe anawanunulia, machips anawanunulia, kila kitu, wamemwacha. Sasa yuko peke yake, akawa anahitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Imagine sasa wewe ni mtu ambaye ulikuwa unatembea na vitu zako, wewe ni mtu ulikuwa unanunulia watu vitu, unaingia katika hoteli hivi unakula vyakula vile ulivyokuwa unataka, maana pesa hiko. Lakini baadaye sasa kumekuwa mtu wa kuhitaji, ikabidi atafute kibarua ndio aweze kupata risk. Kile alichokuwa nacho sasa kimepotea, kimeisha, sasa hana otherwise. Ikabidi akatafute kazi ili apate risk, angalau apate cha kukula. Haleluya! Wala hapana mtu aliyempa kitu. 16 inasema akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Hakuna mtu aliyempatia kitu. Akatamani sana ile chakula nguruwe wanapewa akule, maana hakuna kitu alipewa. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anaishi maisha mazuri kwao. Huyu ni mtu ambaye hakukosa chochote katika nyumbani kwao. Huyu ni mtu alikuwa anaheshimiwa. Nyumbani mwa babaye kulikuwa na kila kitu. Alikuwa anakula vizuri, alikuwa anavaa vizuri. Babake alikuwa ameandika mpaka wafanyikazi. Yeye alikuwa ni mtoto wa mfalme. Yeye ni mtoto aliyekuwa anapendwa katika kila kitu alikuwa anahitaji, alikuwa nacho. Sasa mtoto ndiye huyu, kwa sababu ya maamuzi aliyoyafanya, saa hii ameandikwa kulisha nguruwe, akatamani kula maganda ya nguruwe, akatamani kula chakula kile nguruwe wanakula. Sasa amerudi maisha ya chini, hakuna mtu anaweza kumsaidia kwa sababu ya maamuzi mabaya aliyofanya katika maisha yake. Akafanya maamuzi kwa sababu ya kudharau mzazi wake, kwa sababu ya kudharau familia yake. Sasa amerudi katika hali iliyo mbaya, hana mtu wa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema 17, alipozingatia moyoni mwake, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusasa, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Kuna mtumishi mmoja anasemanga yeye anajiitanga kamkutano. Haleluya. Anajiitanga kamkutano. Huyu mwana mpotevu akajiita kamkutano. Alipoona sasa amefika mwisho, hakuna mtu wa kumsaidia, anakufa na njaa, akajiita kamkutano. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako jiite kamkutano. Jina la Bwana libarikiwe. Jiite kamkutano. Ni vizuri kujiita kamkutano. Akazingatia moyoni mwake, Akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusasa? Akajiangalia mwenyewe kule alikotoka, vile watumishi wa baba yake wanakula chakula na kusasa. Maana babake alikuwa ni mtu wa kupenda kutoa, aliwasaidia mpaka watumishi wake. Sasa anaangalia ile hali ameenda kujiingiza ni tofauti na ile babake vile anavyowafanya wafanyikazi, lakini hapa halipo, hapo ni mahali tofauti, maana hakuna mtu wa kumsaidia. Akajiita kwa mkutano. Haleluya! Alipojiita pale kwa mkutano, ama alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusasa, na mimi nipo mahali hapa ninakufa kwa njaa. Akafanya maamuzi. Unapojiita kwa mkutano, unapozingatia moyoni mwako, unapojiangalia wewe mwenyewe, unajiuliza ni kwa nini hali hii ninaipitia. Wakati mwingine unapitia katika shida, wewe mwenyewe umejisababishia hizo shida. Umeingia katika dhambi, na katika ile dhambi saa hii inakuletea shida, hujui utatoka namna gani. That's still an opportunity. Unaweza kujiita kwa mkutano. Sijui umelemewa na dhambi ya aina gani siku ya leo. Sijui umelemewa na dhambi ya aina gani ambayo inakufanya hata unaona ni kama hauwezi. Ni vizuri kuzingatia wewe mwenyewe moyoni mwako, ukajiita hapo kwa mkutano, ukajiuliza maswali: mimi ni nani? Nilikuja duniani kufanya nini? Baba yangu ni nani? Alafu ukishazingatia hayo, kuna maamuzi ya kufanya. Akafanya maamuzi. Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa babangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi nipo mahali hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka. Maamuzi yake akasema, nitaondoka na kwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili tena kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Maana aliona kweli afadhali pale tu, utazunguka lakini utarudi pale pale nyumbani. Pale nje hapawezi kukusaidia. Alipofanya maamuzi ya kutoka katika uhusiano wake na babake, akaona pale nje kuna raha, kumbe ndiko kuna mateso, kuna njaa pale nje, hakuna freedom, hakuna mtu wa kukusaidia. Akafanya maamuzi ya kurudi kwa baba yake, na kwa sababu baba yake anatunza wafanyikazi, alifikiria vile anaona wafanyikazi wanakula kama tu vile sisi tunakula. Mimi hapa nimekuja kushikana na mtu mwingine ambaye hawezi kunisaidia katika maisha, hawezi. Haleluya! Akafanya maamuzi ya kurudi kwa baba yake. Baada ya kurudi kwa baba yake, 20 nasema akaondoka akaenda kwa babake. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Haleluya! Alipomuona, alipoondoka, alipofanya maamuzi ya kurudi kwa babake, babake alipomuona akakimbia, akambusu. Tena anasema akambusu sana, kwa sababu Mungu wetu anatupenda. Haijalishi unaweza kuwa umeiba leo, unaweza kuwa umefanya usherati, lakini ukiwa na roho ya kunyenyekea, unapojiita kama mkutano ukaona hii hali vile inavyonipeleka mimi, siwezi, sijui ni nani mwingine anaweza kuniokoa. Yuko Mungu ambaye ni Mungu mwenye huruma. Anasema, njooni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haijalishi umefanya kosa gani, haijalishi ni wewe umefanya kwa kujitakia, lakini ujue chochote unachokifanya ili watu wa nyumbani kwako wakasirike, ama kinaumiza moyo Babako, kinaumiza moyo mamako, kinaumiza moyo ndugu zako. Chochote unachokifanya kinaumiza hata mchungaji wako. Unaona, kwa sababu ya ile roho ya ukaidi iko ndani yako, unawaumiza roho. Ujue pale kuna mboya pale nje, kuna mambo ambayo lazima utayapitia ambayo si mambo mazuri. Maana umemwacha yule mzazi na kidonda, umemwacha yule mtumishi wa Mungu na kidonda, umemwacha mume wako na kidonda ndani yake, umemwacha mke wako na kidonda ndani yake. Umefanya maamuzi ya kufanya ukaidi, ukafanya maamuzi yako. In everything you do, katika chochote unachokifanya ili kuumiza mtu, basi ujue kuna consequences zake. Lazima utapitia mashida, maana umemuumiza yule mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mwana mpotevu alipoamua akamwambia, babangu, nipe mali, nipe kilicho changu, mimi niondoke. Yule mzazi alisikia vibaya, hakufurahia, maana yule mtoto ni mtoto ambaye alikuwa amelelewa vizuri, lakini maamuzi yake yakafanya akaingia katika shida. Alikuwa hakuna kitu babake hakumwambia, hakuna kitu babake hakumwelimisha, hakuna kitu hakumwambia, maana babake alimtakia mazuri, alimfundisha vizuri, lakini kwa sababu ya maamuzi yake kufanya yale maamuzi yakamletea shida. Na kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema, ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa msamaha, babake alipomuona mwana mpotevu alimkimbilia na akambusu tena sana. Haleluya! Kwa sababu alikuwa amepotea na sasa amerudi. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema nini? Katika mstari wa 21 anasema, yule mwana akamwambia baba, baba, nimekosa juu yangu, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili tena kuitwa mwana wako tena. Lakini babake aliwaambia watumwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mstari ya 21, yule jamaa alipojitambua akaona vile nilikuwa ninafanya si vizuri. Alipojitambua akaona hivi mimi ninavyofanya, yani vile nilivyofanya najua nilikosa. Alipojitambua akajiita kale kamkutano, akajiita kamkutano, akasema kweli hii maisha ninayoishi si maisha mazuri, haya maisha ninayoishi si maisha yangu. Alinyenyekea, alinyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Alinyenyekea. Mungu anapenda mtu aliye na roho ya kupondeka, anapenda mtu aliye na roho ya kunyenyekea. Haleluya. Na roho iliyopondeka, hapo ndiyo neema ya Mungu hiyo inaingilia. Mungu anapenda roho iliyopondeka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda roho ambayo imenyenyekea. Unajua hii nimefanya, nimekosea huyu, nimekosa hapa, nimekosa hapa, na hii ndio sababu ya hiki ninachokipitia, ni kwa sababu ya kutokutii kwangu. Unaponyenyekea, Mungu ni Mungu wa kukaribisha, hata kukaribisha tena. Biblia inasema ni atakaye na haje, kwani hata bara. Unaposikia ya kuwa umebeba mzigo, unaposikia ya kuwa hapa nimefika mwisho, there is still a room for repentance. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna room ya repentance again. Haleluya. Tunasoma katika kitabu cha Luka 15, tunaendelea pale yule 21 tunaenda 22, inasema lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni pete kidoleni na viatu miguuni. Haleluya. Biblia inaniambia ya kuwa yule mwana mpotevu alikuwa anadhani pengine babake hatamkaribisha. Alikuwa anajua ya kuwa Wacha tu niende nikae tu kama wale watumishi, hata kama nitakaa huko kwa quarters za wafanyikazi, but provided hapo vile naona baba akitunza wale wafanyikazi, wacha na mimi nikakae kama wao. But ilikuwa ni tofauti. Alimkaribisha tena nyumbani, akamwambia leteni vazi. Haleluya, leteni vazi. Vazi inamaanisha sasa wewe umekuwa wetu, sasa umerudi nyumbani, sasa umekuwa wa nyumbani. Ni sawa ulikuwa umeenda na umepotea, lakini sasa umerudi nyumbani, bado haujapotea. Akasema lete na pete umvalishe. Akavalishwa pete, inamaanisha ya kuwa anafaa aheshimiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anafaa aheshimiwe. Imagine amepotea, amechukua vitu ameenda kupoteza kwa hali ya anasa na usherati huko, lakini babake anamkaribisha, anamwambia njoo mwanangu, njoo, usirudi tena, njoo, ninakupenda, I love you, I still love you. Haijalishi umechukua vitu vyako umeenda, haijalishi, lakini nilikuwa nakutafuta. Imagine for that long ameenda, amepoteza kila kitu, lakini babake anamkaribisha tena nyumbani. Haleluya. Tena anasema nenda ulete ndama aliyenona. Haleluya, amfanyie sherehe, maana mtoto amerudi nyumbani, amepokelewa tena. Haleluya, amepokelewa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema 24, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Haleluya. Biblia inaniambia ya kuwa mtu yoyote anayetubu dhambi zake, mwenye dhambi yoyote ambaye anatubu na kurudi tena kwa Mungu, huwa kuna furaha hata huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi inaweza kuwa siku ya leo umefanya dhambi ya aina gani, haijalishi ya kuwa unaweza kuwa umetenda nini, umeiba pengine, umefanya usherati, umefanya mambo mabaya yakakuletea mambo yasiyofaa katika maisha yako. Ni vizuri ujiite kwa mkutano, ujiite kwa mkutano, ujiulize, why am I passing in this? Kwa nini ninapitia hali kama hizi? Nimetangulia kusema hivi, chochote unachokifanya kumuhuzunisha mzazi wako, chochote unachokifanya kumuhuzunisha mke wako ama mume wako ama ndugu yako ama familia yako, unakifanya kwa ugaidi, kina consequences zake, lazima kitakuletea shida. Haleluya, lazima kitakuletea shida. Na baadaye kama huna roho ya kupondeka, ukaona ya kuwa haya nimeyafanya, na ukajirudi tena ukasema I have to go back and repent for all this I have done. Chochote hicho ambacho nimekifanya nirudi tena na kutubu. Utakapokuwa na roho ya kupondeka mbele yako, unapondeka, unakuwa na roho ya kupondeka ndani yako, roho ya kunyenyekea ndani yako, ukaona hivi nilivyokuwa ninafanya sasa sivyo, wacha nimrudie Mungu tena. Biblia inasema nirudieni mimi nami nitawarudia. Jina la Bwana libarikiwe. Nirudieni mimi nami nitawarudia. Biblia inaniambia tena, after that washashangilia. Basi yule kulikuwa na yule mwana mkubwa, maana huyu mdogo ndiye alisema apewe mali ya vitu vyake aende, lakini yule mkubwa hakuondoka nyumbani. Aliposikia sauti ya nyimbo na michezo, akaita mtumishi mmoja, akamuuliza mambo haya maana yake ni nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena tena yuko mzima. Imagine yule jamaa akakasirika. Biblia 28 ikasema akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alipotoka nje akamsihi, akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja yule mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia Umechinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe huu pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya 33, 32 inasema, tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakati wowote unapofanikiwa, maana huyu jamaa mwana mpotevu alipojirudi akajiita kwa mkutano, akazingatia moyoni mwake, akasema, kwa baba yangu nitarudi kwa baba yangu na kumwambia nimekosa mbele zako, akaombe msamaha. Wakati wote unapojirudi, kuna watu ambao watakwazwa kwa sababu ya yale mafanikio yako. Kuna watu ambao watakwazwa kwa sababu ya vile sasa unapendeza tena. Sasa alikuwa amekufa na sasa amefufuka. Alikuwa amekufa kwa nini? Alikuwa amekufa kwa dhambi. Alikuwa amepotelea kwa dhambi. Alikuwa amekata uhusiano wake na Baba. Wakati mwingine, wakati unapofanya dhambi, ule uhusiano wako na Mungu huja unakatika. Unakuwa huna ujasiri wa kwenda tena mbele za Mungu. Lakini Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma, mwingi wa msamaha na mwingi wa upendo. Haijalishi umetenda nini asubuhi ya leo, haijalishi ni kitendo gani ambacho umekitenda, Mungu anapenda tu ubondeke mbele yake. Ubondeke, uwe na roho ya kubondeka, uwe na roho ya kunyenyekea. Ukinyenyekea, Mungu naye anakuinua kwa kiwango kingine. Unakuwa sio yule walikuwa wanasema mwenye dhambi, unakuwa mtu tofauti, sio yule walikuwa wanafikiria. Ingawa wengine watakasirika kwa sababu ya mafanikio yako, wengine watakasirika kwa sababu sio yule walikuwa wanafikiria. Shetani kazi yake huwa ni kuiba na kuua na kuchinja, lakini Mungu wetu Yesu Kristo ni wa kutupatia uzima, tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Aliiba mawazo ya mwana mpotevu, akamuonyesha raha, kumbe ni ya muda tu. Kumbe kuna consequences unapojitoa katika uwepo wa Mungu. Kuna consequences unapofanya maamuzi ambayo hayapendezi. Maamuzi yako ni matokeo yako ya kesho. Chochote unachokifanya leo kina matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache kunung'unika. Jiangalie wewe, jiite kama mkutano wewe mwenyewe. Ulize, ni kwa nini hali yangu iko namna hii? Kwa nini sisongi? Why am I like this today? Kwa nini niko hivi siku ya leo? Am I in the right position? Kijana alikuwa amelelewa vizuri na wazazi wake. He was very nurtured by his parents. Hakuna kitu hakuambiwa na babake. Kama ni kufundisha alifundisha, kama ni kusomesha alisomesha, kama ni nini alifanyiwa na babake. Chakula, mapochopocho zilikuwa pale, maswimming pool, kila kitu ilikuwa pale kwa babake. Lakini akaamua, wacha nijitoe katika uhusiano huu, niende nikaishi maisha yangu, nikaburudike, nikule muziki, nikule chochote niko nacho, nisherekee, nifanye usherati, nifanye raha tu, yani nisikie raha tu, maana hakuna mtu ananiangalia, hakuna mtu ambaye ananiambia usifanye hivi. I'm just alone. Sasa hapo mimi niko peke yangu, niko na marafiki, nitaingia kwa bana niseme leta tulivyo. Haleluya. Ajui hii iko na mwisho, ajui hii pesa ninakula itaisha. Haleluya. Raha ni ya muda na raha ni tamu na ni ya muda tu. Utakapojiita kwa mkutano baada ya kufanya hayo yote, usinung'unike. Huyu jamaa hakunung'unikia wale walikuwa wanakula usherati na wale walikula pesa yake. Sengine tunanung'unika badala ya kujizingatia mioyoni mwetu, tukajiita kale ka mkutano, tukajiita sisi tu, tukakaa, mimi nikajiita, nikasema Kwa nini napitia hali hii? Kwa nini kanisa iko namna hii? Haleluya. Kwa nini maisha yangu yako vile vile, yako stagnant, haisongi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninaishi maisha haya? Jiite kwa mkutano wewe. You are more important. You are a child of God. You are a product of Jesus' economy. Hallelujah. God manages your life. The moment you know yourself, hakuna mtu atakudharau. Utakapojiita kwa mkutano ujiulize, mimi nilikuja hii duniani kufanya nini? Kwa nini ninapitia hali kama hizi? Ujiite wewe, hakuna kunung'unika. Ni babangu alifanya hivi, ni mamangu alifanya hivi. Kwa nini sisongi? Kwa nini niko pale pale? Kwa nini sitoki katika hali hii? Kwa nini naishi maisha ya kudhulumika? Utakapojitambua wewe ni nani, ukajiita kale mkutano na ukapondeka mbele za Mungu, ukamwambia Baba, nimekuja sasa, nimekuja nikiwa mtoto wako, nifanyie hivi na hivi. Maana Mungu wetu ni Mungu wa rehema, atakukaribisha, atakukaribisha kwake, atakuita tena, njoo mwanangu, maana anakupenda, atakukumbatia tena. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ni wewe mwenyewe huwe na roho ya kupondeka mbele zake. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kitabu cha Zaburi 51, Zaburi 51 inasema nini? Zaburi 51 mstari wa 17 inasema, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. He Bwana, hutadharau. Hutadharau. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutadharau. Mungu hatadharau. Mungu hatadharau roho iliyovunjika na kupondeka mbele zake. Mungu hatadharau roho iliyovunjika na kupondeka mbele zake. Lakini watu tuko na roho ya ugaidi iko ndani yetu. Tunafanya maamuzi ili fulani asikie hivyo. Unafanya maamuzi ndio fulani asikie hivyo. Hujui wewe ndio unajiletea shida. Huna roho ya kunyenyekea. Huna roho ya kupondeka ukasema najua kweli nimeiba. Ee Mungu, nionee huruma. Haleluya. Najua nimefanya usherati. Ee Mungu, nionee huruma. Najua Baba siendi katika njia zinazostahili. Ee Mungu wangu, nionee huruma. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawana roho za kupondeka. Kazi yako ni kunung'unika tu. Mbona fulani? Mbona fulani ananiangalia hivi? Ulikuwa unataka kuangalia namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mbona fulani ako hivi? Wewe unanungunika tu, unanungunika. Kazi yako ni kunungunika nungunika. Jiite kwa mkutano ulize, why am I in this situation? Why is the church like this? Wewe mchungaji, jiite kwa mkutano ujiulize, kwa nini kanisa iko namna hii? Jiite kwa mkutano ujiulize, ni mbinu gani ambazo naweza kuzifanya ambazo zitaleta watu katika kanisa? Kwa nini maisha yangu yako namna hii? Ni mbinu gani ambazo nitazifanya ambazo maisha yangu yabadilike? Jiite kwa mkutano na uwe na roho ya kuvunjika na kubondeka mbele za Mungu. Na Mungu anasema hiyo roho hata idharau, hata idharau. Tuache mambo ya kunung'unika. Mwana mpotevu hakunung'unikia wale alikuwa anawanunulia pombe, hakunung'unikia wale walikuwa wanakula pamoja. Alijiita kwa mkutano na akapondeka mbele za Mungu. Kamwambia Baba, ninakuja, naomba tu nifanye kama wale watumishi wako, naomba tu nifanye kama yule mtumishi wako, wale watumishi wako. Haleluya. Tunahitaji tuwe na roho za kubondeka. Tutakapobondeka mbele za Mungu, tutakula mema ya nchi. Lakini ugaidi, maroho zito, hatuna roho za kubondeka. Tunataka tufanye tuzingatie akili zetu. Tunataka tuenende kwa akili zetu. Hatutaki kujirudi tukamrudia Mungu naye aweze kuturudia. Haleluya. Hakuna mzazi mwenye kumtakia mtoto wake mabaya, hakuna hata mmoja. Na hakuna mzazi anaweza kukwambia nenda ukafanya dhambi. Lakini kuna maamuzi wewe mtoto utakaoyafanya ambayo yataumiza huyu baba. Maamuzi utakayoyafanya yataumiza mzazi wako. Maamuzi utayafanya yataumiza mchungaji wako. Maamuzi ambayo utayafanya yataumiza mke wako. Maamuzi ambayo utayafanya ambayo yataumiza familia yako kwa sababu ya ugaidi. Lakini ujue hayo maamuzi unayofanya, matokeo yake yanakuja. Utakula matunda yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofanya maamuzi yatakayokosea watu ama kuumiza mtu, mwisho wako utakuwa mbaya. Amen. Mwisho wako utakuwa mbaya. Maamuzi ya kuumiza mtu, maamuzi ya kuumiza mzazi wako, maamuzi ya kuumiza nchi yako, mwisho wako utakuwa mbaya, haswa sana sana kwa mtu ambaye anakupenda. Kwa mtu ambaye anakupenda, alafu mfanyie maamuzi mabaya, iko na consequences zake, mwisho wake unakuwa ni mbaya. Amen. Kwa hivyo chochote tunachokihitaji tujue kiko katika nyumba ya Mungu. Chochote tunachokihitaji tujue kiko katika nyumba ya Mungu. Nitamalizia na kitabu cha Psalms 100, ama wacha nisome Jeremiah 5:25. Jeremiah 5:25, kitabu cha Jeremiah 5:25 inasema nini? Jeremiah 5:25 inasema, maovu yenu yameyageuza haya, na ya dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Amen. Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mitego na kunasa watu. Kama tundu lijaavyo ndege, kadhalika nyumba zao zimejaa hila. Kwa hiyo wamekuwa wakuu, wamepata mali. Kwa hivyo dhambi zetu ama dhambi zako, amen, maovu yamewageuza haya na dhambi zenu zimewazuilia mema. Dhambi inaweza kugeuzia mema, inaweza kukuzuilia mema. Maana huyu kijana alipoamua kwenda kufanya madhambi, akashirikiana na uovu, yale mema hakuyapata tena, akawa anakula chakula cha nguruwe kwa sababu ya maovu yake. Katika kitabu cha Proverbs 22 ama Methali 22 mstari wa 8 inasema nini? Inasema yeye apendaye uovu atavuna msiba, na fimbo ya ghadhabu yake itakoma. Yoyote yule anayependa uovu, yeye apendaye uovu atavuna msiba. Hiyo ni definitely. Yoyote ambaye anapanda kufanya maovu, yeye atavuna msiba.
Na Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Utakapojiita kwa mkutano na kujitambua wewe mwenyewe na uwe na roho ya kupondeka mbele zake, basi Bwana atakuinua katika kiwango kingine. Lakini utakapofanya maamuzi, hutaki kuambilika, hutaki kutubu, hutaki kusongea tena mbele za Mungu, hutaki kurudi tena katika uwepo wa Mungu, uwe na hiyo roho spirit mbaya ya ugaidi ndani yako, basi lazima utapata consequences zake. Maana kama utajitoa, yule kijana angepondeka roho yake, imagine angekuwa wapi mpaka saa hii? Angesema sitarudi tena kwa babangu mimi, maana nilitoka huko, wacha niishi hapa na nguruwe. Angekufa kabisa na angesaulika. Haleluya! Angesaulika, angesema sitarudi tena kwa babangu, wacha niishi haya maisha, najua tu kutabadilika tu. Sasa chakula cha nguruwe hakuna mtu anakusaidia. Unaamua kwa sababu ya roho ngumu ndani yako, hutaki kujirudi. Kuna consequences zenye angepata, angekufa tu na asaulike. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na roho ya kupondeka mbele zako, ukajiita kale kwa mkutano na ukajirudi tena, ukajitambua wewe ni nani. Wewe ni mtu wa maana Bwana. Haleluya! Wewe ni mtu wa maana. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie wewe ni mtu wa maana. Wewe ni mtu wa maana. Mtu yeyote asije akakwambia wewe una maana. Wewe ni mtu wa maana mbele za Mungu, na wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya! Kwa hivyo haijalishi umefanya nini, kuna still a room for repentance. Unaweza kujirudi tena na ukasema sasa nitarudi tena kwa baba yangu, nitamwambia sasa, Baba, nimekuja, naomba unisamehe. Na ni mwingi wa rehema, lazima baba yetu atakusamehe. Kitabu cha Zaburi 103, hapo ndio nitamalizia. Zaburi 103 inasema nini? Mstari wa 11. Zaburi 103 mstari wa 11 inasema, maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumiao wamchao. Haleluya! Kwa hivyo kama vile mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Haleluya! Na hii rehema itakuja utakapobondeka mbele za Mungu. Haleluya! Wataka rehema za Mungu? Wataka rehema za Mungu ndani yako, basi huwe na roho ya kupondeka. Atakuinua katika kiwango kingine. Haleluya! Atakuinua katika kiwango kingine. Maana maamuzi unayoyafanya leo ni matokeo yako ya kesho. Chochote unachokifanya ili uumize, chochote unachokifanya ili uumize jamii yako, uumize mke wako, uumize ndugu zako, ujue iko na consequences zake. Mungu anasema nirudie nami nitakurudia. Nirudie na mimi nitakurudia. Haijalishi umefanya dhambi za aina gani, haijalishi unafanya nini, haijalishi ni nini ambacho unakifanya. Mungu anasema njoo kwangu, njoo kwangu wewe unayelemewa na mizigo mizito, nami nitakupumzisha. Atakaye ni aje? Bara, pwani, wapi? Ni atakaye na aje. Wewe uko na mzigo, unauliza ni nani atanitua mzigo huu, ni nani atanitua? Yuko Mungu aliye mwingi wa rehema, anakupenda na anakuwazia mema, hata kukupa tumaini hata katika siku zijazo. Kwa hivyo haijalishi umetenda nini, haijalishi ni nini ambacho umekifanya, there is a still a room for repentance. Ukatubu. Yesu yuko karibu na anakuja kuchukua kanisa lake, na anakuja kuchukua vazi lililo safi. Usiachwe nyuma. Jiamulie leo, ujitambue wewe ni nani mbele za Mungu. Ujiite kwa mkutano, ujiite wewe mwenyewe, na Mungu mwenyewe atakuinua. Haleluya! Atakuinua katika kiwango kingine. Bora tu huwe na roho ya kupondeka, roho ya kunyenyekea. Ukinyenyekea, usikuwe na roho ngumu. Haleluya!
Usikuwe na roho ngumu. Fanya maamuzi yako siku ya leo. Fanya maamuzi yako siku ya leo. Maandiko yanasema neno lake halitapita bure, na yeyote anayesikia sauti hii na kufanya maamuzi siku ya leo, Mungu anamkaribisha tena. Haleluya! Unakaribishwa tena, anakuambia njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Anakupenda maana hataki uingie katika shida. Biblia inaniambia ya kuwa katika kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele. Hataki mtu yoyote apotee, hataki mtu yoyote apotee. Ni maamuzi yako tu uyafanye siku ya leo. Yeye ni mwingi wa rehema na ni mwingi wa upendo, anatupenda sote. Na vile nilikuwa nimetangulia kusema, kuja kwa watu walio wazuri, alikuja kwa wale watu ambao ni wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia njoo, njoo, njoo. Haleluya. Anakuita, anakuambia njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye anatupenda, anapenda kila mtu, anapenda kila mtu. Nimalizie na kitabu cha Wafilipi 1:19. Wafilipi 1:19. Wafilipi 1:19 inasema nini? Wafilipi 1, kama umepata sema amen. Wafilipi 1:19. Oh, haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa rehema na ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa upendo. 1:19 inasema nini? Maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo. Roho wa Yesu Kristo akiingia ndani yako, utakapopondeka mbele za Mungu, ukajiita kwa mkutano, ukauliza ni kwa nini hali hii ninayopitia, Mungu anaingilia kati, anaingilia katika hali hiyo unaona ikiwa ngumu. Unaponyenyekea ukapondeka kabisa, ukalia, ukasema why am I passing this? Kwa nini nipitie hali kama hii na kwa baba yangu kuna kila kitu? Mungu wangu aliniumba akiwa na sababu. Mungu atakapoona hiyo roho yako umejishusha, umenyenyekea, umepondeka mbele zake, basi na yeye anaachilia roho wa Yesu Kristo ambao ni neema, nayo inashuka ndani yako. Ile neema inaposhuka ndani yako, basi unabadilishwa, unakuwa kiumbe kipya. Haleluya! Unakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yanakuwa mapya. Haleluya! Yule kijana mwana mpotevu alipojirudi na kuona ya kuwa nimefanya dhambi, nimekosea mbele za Mungu, akajirudi, neema ya Mungu ilishuka ndani yake, na babake akamkumbatia akamwambia, mwanangu, karibu sana. Tutakapobondeka mbele za Mungu, basi Bwana atatuinua, atatuinua katika kiwango kingine. Hatutabaki kuwa watu wa kawaida. Mungu atubariki na abariki neno lake. Sema amen.